Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Ambapo tunakwenda kuwawezesha hawa wananchi wanaochukia umaskini katika mji huu wa Njombe ni kwanza kabisa watakwenda kujifunza maana ya ujasiriamali ni nini, lakini pia sambamba na hayo watajifunza kanuni za usindikaji. Pamoja na usindikaji watakwenda kujifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kwenye usindikaji. Tunataka watoke kwenye dhana ya kuuza malighafi waweze kuuza bidhaa, yani kubadilisha malighafi kuwa bidhaa, ili tuweze kuwa na teknolojia ya kisasa, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya viwanda.
Kwanza tunashukuru kabisa ambao wameanzisha haya masomo. Unajua kwa namna moja ama nyingine, sehemu nyingine masomo yanapatikana kwa hela, lakini wameona ni vyema kwanza sisi tu kama wananjombe kupata haya mafunzo. Kusema kweli, kwa upande wangu yatanisaidia kwa kiwango kikubwa, kwamba nikisema nikae nianze kusubiria serikali labda haijaniajiri nianze kulalamika kuhusiana na ajira, kwa upande wangu kwanza naweza nikajikuta labda ndo nafeli zaidi. Kwa ndio maana nikaamua kwanza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo.
Na imani kutokana na wakazi ambao ninaishi nao pale, itasaidia katika kujipatia fedha ambayo naweza kutumia katika maendeleo mbalimbali katika maisha yangu ya kila siku.
Mafunzo haya kwa upande wangu mimi naona kama yatanisaidia pakubwa sana, kwa maana nilikuwa sielewi jinsi ya ufugaji. Kwa mtazamo huu ambao tumeanza nao kwa sasa, naona yamenifungulia mafanikio makubwa sana, kwa maana nitakuwa ninafuga kwa kiasi kikubwa sana.
Hii nafasi hadimu muifanyie kazi, muichukulie uzito, sawa jamani? Itengeneze kitu. Watu wazungu wanasema value. Itengeneze kitu katika maisha yako, sawa jamani? Mtakachofundishwa hapa, we tafuta kimoja tu, yaani usitafute vitano sita, tafuta kimoja kifanyie kazi. Ninajua wana mafunzo mengi sana zaidi ya matano kutokana na kile kipeperushi chao. We tafuta kimoja tu afu pambana, simama nacho. Sawa jamani? Kuna wengine wana uwezo wa kufanya vitu zaidi ya vitano. Pia yani kuna faida ya kuwa na multiple income. Yaani unapata faida hapa, unapata faida hapa, unapata. Ninajua sisi watu wa Njombe ni wakulima na wafugaji. Hilo nawapa big up. Kuna kitu kinaenda kuongezwa. Ukiwa kijana mwenye miaka 18 mpaka miaka 35 una fursa ya kupata mkopo, lakini lazima muwe kwenye kikundi, ndio masharti. Kikundi cha ngapi? Watu watano na kuendelea. Mtumie fursa hiyo. Kwa nini tunasema vikundi? Mikopo ya halmashauri haina dhamana, sio kwamba lazima uwe na nyumba ndio upewe mkopo. Nyinyi wenyewe mnadhaminiana, ndio maana tunasema mikopo ya nini? Ya vikundi.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.